Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza na kuwapeleka watoto wao wenye umri chini ya miaka 2 katika vituo vya kutolea huduma za afya kupata chanjo ya ugonjwa wa surua na rubela, zoezi litakaloanza Februari 1 hadi 5 mwaka huu. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Tafadhali nawaomba twende tukasimamie kwa dhati zoezi hili ili liweze kufanikiwa.
Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge akizungumza na waandishi wa habari katika kikao kilichojumuisha waganga wakuu kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam amesema watoto watakaopatiwa chanjo ni wale wasiopata chanjo ya surua na rubela na wale waliopata dozi moja. Lengo ni kufikia watoto 156,193 katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imepanga kutoa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wenye umri wa miaka 2 na miezi 4 waliozaliwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2020 hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022 ambao hawajapata chanjo au hawajakamilisha ratiba ya dozi ya pili ya chanjo katika halmashauri zote. Ukiangalia kipindi hiki ndicho kipindi kile ambacho wamekizungumza hapa, kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema zoezi hilo la chanjo litaendeshwa katika vituo vya afya, zahanati na hospitali, na kuwataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao ili kuwakinga na magonjwa hatari kwa watoto.
Kuna baadhi ya huduma kidogo zilikuwa zimeathirika sana, ikiwa na kiasi, ikiwa ni pamoja na huduma za chanjo. Kwa hiyo kama mkoa lazima tuwe na mikakati tofauti kidogo na mikoa mingine kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo yalikuwa yameathirika na mlipuko ule wa Uviko 19 ambao uliathiri kidogo wananchi kupata huduma, basi unarudi katika hali yake ya kawaida. Ndio maana tunaimarisha utoaji wa chanjo. Lakini
zoezi hili tunafahamu linaanzia mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunahamasisha mikoa yote kufanya hiki mnachoenda kukifanya. Kwa hiyo katibu tawala, unachokizindua leo ni mfano kwa mikoa mingine. Na kazi inayoenda kufanyika ni kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kutafuta wale watoto wote ambao hawajapata chanjo. Sasa hapa tuipate vizuri, hajapata chanjo. Sasa tunaanza na chanjo ya surua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie kwa upande wa habari za michezo na burudani.